Rais wa Kenya William Ruto akiwa na hasira kali ameapa kuwachukulia hatua kali wale aliowaita wapanga njama wa kutaka kumwondoa madarakani kwa njia zisizo halali kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza mnamo siku ya Jumatano katika kituo cha polisi cha Kilimani jijini Nairobi baada ya kukagua mradi wa makazi ya maafisa wa polisi, Rais Ruto alisisitiza kuwa hatakubali vurugu kutumiwa kama njia ya kubadili uongozi wa taifa. Namnukuu, "Nataka kuwaambia hao wahuni wanaodhani wanaweza kuiondoa serikali hii kwa vurugu na njia haramu kabla ya 2007 wajitokeze wajaribu," alisema kwa ukali. Hii ni nchi ya kidemokrasia. Uongozi wa taifa utachaguliwa kupitia kura ya wananchi, si kwa risasi au kwa fujo, aliongeza. Rais Ruto alilalamika kile alichokiita ni mashambulizi ya makusudi dhidi ya serikali yake kwa njia ya vurugu, akijiuliza kwa nini marais waliotangulia hawakukumbana na hali kama hiyo. Namnukuu, "Wananisemea kuhusu Moi, Kibaki, Uhuru, au wote walikuwa marais. Kwa nini wakati wao hakukuwa na fujo kama hizi? Mbona sasa? Upuuzi huu lazima ukome," alisema rais kwa ukali. Katika hotuba hii ya kihisia, rais aliapa kutumia njia yote inayopatikana kulinda usalama wa taifa na kuhakikisha wote wanaosababisha vurugu ama moja kwa moja kwa kuwafadhili wanakabiliwa na mkono wa sheria. Namnukuu, "Wale walioonekana wakiiba mali ya wananchi wote watakamatwa na tuko mbioni kuwakamata wanaotuma kufanya hivyo," alisisitiza William Ruto. Ruto alitaja hali ya kushambuliwa kwa vituo vya polisi kama kitendo cha kutangaza vita dhidi ya taifa, akisema hawawezi tena kuvumilia vitendo vya namna hiyo. Namnukuu, "Mtu yeyote anayeshambulia kituo cha polisi humu nchini, hii ni sawa na kutangaza vita. Hatutakubali, inatosha sasa," alisema kwa msisitizo. "Nitawalinda Wakenya na mali zao kwa gharama yoyote." Kauli hiyo ya rais imekuja baada ya mfululizo wa maandamano yaliyoshuhudiwa nchini kote ambayo yamesababisha uharibifu wa mali, mauaji ya waandamanaji pamoja na tuhuma za kuingizwa kwa makundi ya wahuni waliodhaminiwa kisiasa. Ni taarifa ambayo inamhusu Rais William Samoei Ruto wa Kenya. Ametoa onyo kali dhidi ya wanaopanga kutibua au kuharibu kibarua chake cha urais wa Kenya.